Tulifanikiwa kupata taarifa kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki wa huyo ambaye ilisemekana kwamba ametoweka, Zayoga John Juma, kuwa kwa muda tofauti wamekuwa wakipigiwa simu na ndugu zake. Amekuwa akiwapigia simu au ndugu zake na kuwajulisha kuwa ametekwa na watu wasiojulikana. Lakini alizidi kuwaeleza kuwa watekaji hao walimtaka awapatie kiasi cha shilingi milioni 10 ili waweze kumwachia. Lakini kwenye hizo simu alizokuwa akiwapigia ndugu zake hao na marafiki zake pia, aliwajulisha kuwa ili aweze kujinusuru kutoka mikononi mwa watekaji hao, yeye ameweza kuhangaika na kutoa kiasi cha shilingi milioni 5 kutoka kwenye akaunti yake ya benki, huku akiwaeleza kuwa hawataweza kumwachia huru watu hao mpaka akamilishe kiasi cha shilingi milioni 5 nyingine ambazo zilikuwa zimebaki ili waweze kumwachilia huru. Hivyo aliwaomba ndugu zake hao wamtumie kiasi hicho cha fedha kilichobaki kupitia namba yake ya simu ya mkononi ili azitoe na kuweza kuwakabidhi watekaji wake hao, ambao hata hivyo hakuwataja ni wakina nani. Lakini katika ongea yake alikuwa akiongea kwa muda mfupi sana na kuzima simu. Makachero wa jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza waliendelea kuhangaika hapa na pale katika kufuatilia kujua kwa undani kuhusu tukio hili. Lakini kazi hiyo ya ufuatiliaji tulifanya tukishirikiana na taasisi nyingine za serikali na tukafuatilia kwa kina mienendo ya Bwana Zayoga John Juma tangu tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2024 alipofika kituo cha polisi kuripoti kuwa anafuatiliwa na watu wasiojulikana wakiwa na gari Toyota Land Cruiser rangi ya silver ambalo hawakuweza kutambua namba zake za usajili. Wakati ufuatiliaji huo ukiendelea, tarehe 13 mwezi wa 4 sasa mwaka huu majira ya saa 2 za usiku, jeshi la polisi lilifanikiwa kumkamata Bwana Zayoga John Juma. Alikamatiwa huko Tunduma mkoa wa Songwe, na wakati anakamatwa alikutwa akiwa anaendelea na shughuli zake kama kawaida kule Tunduma, na huku akiwa mwenye afya njema, na hakuna mtu yoyote alikuwa ameongozana naye kama mtekaji kama alivyokuwa akiwasimulia ndugu zake. Baada ya mahojiano hayo, Zayoga John Juma aliweka wazi kuhusu tukio hilo kwamba aliamua kutoa taarifa za uongo kuwa ametekwa ili aweze kupata fedha za mtaji wa biashara yake ya kuuza mbao. Fedha hizo alitarajia kuzipata kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki zake ambao wangemuonea huruma baada ya kuelezea kuwa ametekwa na watu wasiojulikana.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
Ebwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.